Wamsikilize yeye, watu hao wamtambue yeye, watu hao wawe tayari kwa ajili ya yeye anapokuja kuwafundisha. Mafunzo yake hayawezi kufananishwa na hayalinganishwi. Kila mazingira unayokuwa nayo ndipo anapoyaleta mafunzo yake. Kadiri ya vile ulivyo ndivyo anavyokuja. Haji kwa sababu pengine unataka wewe uwe mnene, pengine uwe tajiri. Yeye anakuja kama anavyokuona ulivyo. Na ndio maana watu wengi anapowagusa wanasema haya siyo ya kwetu, haya siyo ya kwangu, haya ni ya mtu yule, haya ni ya yule, haya hayanifai. Katika viwango hivyo ambavyo tunatumia, kwa sababu tumesahau Mungu anachokisema, tunasema sio cha kwetu, ni cha watu wengine. Mungu wa mbinguni anisaidie, akusaidie, akusaidie, anisaidie. Haleluya, haleluya, haleluya. Likubali neno la Mungu kama neno la Mungu, likubali, livae kama vazi, liweke kama chakula, liweke kama njia yako, liweke kama ngazi yako, liweke kama vazi lako, liweke kama ndio heshima yako. Utaona, lakini usilikatae. Linapokuja kuonya, hakika kubali. Linapokuja kukutengeneza mahali fulani hauko sawa, likubali. Bwana Yesu asifiwe. Usipende kupingana na neno la Bwana. Mara nyingi ni watu wanapenda kupingana nalo, hauwezi ukawa salama. Kumbuka Mungu anasema analituma neno lake kwa ajili ya watu wake. Haleluya, ili liwaokoe, ili liwaponye. Ni gharama anayolipa kwa ajili yao. Sasa Mungu anawarejesha walio wa kwake, na hao wenye kurejeshwa wanafunzwa na Bwana, wanafundishwa na Bwana. Katikati ya kusanyiko wako wenye kurejeshwa na Bwana, na wako wenye kutoroka, na wako wenye kukimbia, na wako ambao hawapo tayari, na wako ambao wanasema sio sisi, bali ni watu wengine. Elewa nafasi ambayo Mungu anapokujilia, iheshimu nafasi ambayo Mungu anakujilia. Usiweke kuwa ni ya mtu mwingine, ni nafasi yako. Inaweza TV, televisheni, Mungu akakujia kwa njia ya redio, Mungu akakujia kwa njia ya mtaa wako, akakujia kwa ajili ya kijiji chako, kwa namna hiyo hiyo, kwa mazingira hayo hayo anayokujia, likubali hilo neno la Mungu ili liweze kukubadilisha. Yakubali hayo Mungu anayoweza kukuambia ili yakufanye kama Mungu anavyotaka, lakini usipende kugeuza kwamba haya ni ya yule, haya siyo ya kwangu, haya ni ya yule mwingine. Hayo naosema ni ya yule, ni ya kwako. Hakuna mwingine anayesema ni ya yule. Wewe unayesema ni ya yule, maana huna kipimo cha kupima kwamba ni ya yule. Unayesema ni ya yule, hayo ndio ya kwako wewe, ya kwako wewe. Haleluya. Kitabu cha Zaburi tena 19:9. Zaburi 19:9.
Kichwa cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa.
Rudia tena 19:9. Kuinuliwa katika mazingira ya kipekee. Yoyote anayemcha Mungu ndani yake, Mungu huwekeza Utajiri wa heshima anayemcha Mungu aliye hai. Mungu huwekeza kiwango cha heshima, utajiri wa heshima yenye kusababisha uinuliwe na Bwana ni ule utajiri wa Mungu wa heshima yake aliyoiweka ndani yako. Ule uwezo wa heshima unakulinganisha alichotupatia sawa na kipimo alichokiweka, kwa sababu akili zetu zinaongezeka, ujuzi unaongezeka, hali ya kumtafakari Mungu, hali ya kumtazama mtu unaongezeka. Anayeongeza sio mtu, anayeongeza ni Mungu, kwa sababu unaishi naye. Anaongeza hali ya kipekee kwako, anaongeza maisha yako yanaenda kwenye viwango vipya, yanaenda kustawi kwa sababu ya kutunza bustani ya kumcha yeye. Unatunza ile bustani, kila anapokuja nakuta ndani yako unabubujika, anapokuja na shangaa ndani yako kweli umetengeneza, umefagia, umepanga viti, unafanya ibada na yeye. Yeye anakuwa ndiye mchungaji wako, na yeye anakuwa ndiye anayesimamia ibada nzima ndani yako. Kumbuka, anaposimamia ndani yako ibada, Bwana wa mabwana anafanya mambo ya ajabu yasiyo ya kawaida. Kama ni sifa na kupatia zote, kama ni heshima na kupatia zote, kwa sababu unafanya ibada ndani yako na yeye. Kumbuka nafasi ya kufanya ibada na Mungu kwenye maisha yako. Mungu lazima achilie mlipuko wake, achilie zile sifa zake, zile nyaraka za kipekee za kutambulishwa kwenye maisha yako, ili watu wapate kumwona Mungu ndani yako. Ni Mungu mwenyewe anayejifunua ndani yako, sio wewe unayejifunua juu ya watu, bali Mungu anajifunua.